سأقبل يا خالقي من جديد، كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد.
Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kata tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kukata tamaa ni kwa yule ambaye amekosea ametubia, amekosea tena ametubia, anakosea tena anasema jamani, kila siku mimi nakosea, kweli Allah anaweza kunisamehe madhambi yangu? Basi situbii tena, wacha niangamie. Mtu akishafikia hatua hii kweli ataangamia. Nini kinachotakiwa? Kinachotakiwa kila unapokosea usikate tamaa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujaamrishwa tukosee, tumeumbwa katika kukosea. Tulichoamrishwa ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukosea kwa mujibu wa maumbile yetu. Wallahi, lau mtu atakosea hata mara 100 kwa siku, lakini kila mara anapokosea anatubia, Allah subhanahu wa ta'ala, mja huyu akitubia taubatan nasuha, anaikubali tauba yake. Haya maneno hayana maana kwamba tunahamasishana kukosea, la, kukosea kupo, wala hakuhitaji kuhamasishana, bali tunachohamasishana ni kutubia pale tutakapoteleza na kukosea. Anasimulia Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu kwa kusema, nimemsikia Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna 'abdan asaba dhanba, akasema ya Rabb, ewe Mola wangu mlezi, adhnabtu dhanban faghfir li, mimi nimekosea nisamehe. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, a'alima 'abdi anna lahu rabba yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi ghafartu li'abdi. Allah akasema, hakika mja wangu anatambua kwamba anaye Mola ambaye akimkosea anaweza kumwomba msamaha na akamsamehe. Kuweni mashahidi enyi malaika kuwa nimemsamehe. Thumma makatha ma sha Allah, kisha ukapita muda, faadhnaba akhar, huyu mja akafanya dhambi nyingine, akasema ewe Allah, mja wako nimefanya dhambi nisamehe. Allah akasema, mja wangu ametambua kwamba anaye Mola anayesamehe madhambi, ametubia kwangu nami nimemsamehe. Thumma makatha ma sha Allah, kisha ukapita tena muda, faadhnaba alabdu dhanban akhara, yule mja akakosea dhambi nyingine, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Allah, mja wako nimekosea na wewe ni mwenye kusamehe, nisamehe. Allah subhanahu anawaambia malaika, mja wangu amekosea, akatambua kwamba yupo Mola msamehevu, na mimi shahidi kwamba kwa hizi mara tatu nilizomsamehe nimempa ruksa mja wangu afanye atakavyo, nami nitaendelea kumsamehe. Kipande cha mwisho cha hadithi maana yake ni kwamba nimempa ruksa mja wangu afanye atakavyo, nami nitamsamehe madamu kila anapokosea anatubia, kila anapokosea anaomba msamaha. Usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama dhambi uliyoifanya ni kubwa kiasi gani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudsi, ya ibn Adam, ewe mwana Adam, lau balaghat dhunubuka anana as-samaa, lau madhambi yako yatakuwa mingi mpaka yakagote mbingu, thumma laqitani la tushriku bi shay'a ghafartu laka wala ubali, kisha ukutane na mimi ile hali katika hayo madhambi hakuna ushirikina, mimi nakusamehe wala sijali. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hakuna dhambi isiyosameheka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe kubwa itakavyokuwa, madamu aliyekosea ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha. Na nyote mnakijua kisa cha yule bwana aliyeua watu 99. Akauliza hukumu ya tauba yake, je, itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini kwa bahati akaangukia kwa mcha Mungu asiyekuwa na elimu, akamwambia huwezi kusamehewa dhambi kubwa namna hii, upanga wako unanuka damu za watu. Akaona kama hakuna namna ya maghfira, bora nimalizie na huyu niwe na idadi 100 ambayo inagawanyika. Akamuua, akawa amekamilisha 100. Lakini akaelekezwa kwamba nenda sehemu fulani, utakutana na mwanachuoni msomi, hakika atakupa jibu ambalo litakukinaisha.
Akafunga safari, amekwenda kuuliza swali, akaambiwa man yahulu bainaka wa baina tauba, waman yahulu bainaka wa baina tauba, ni nani ambaye ataweka pazia baina yako na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a fala tayasu min rahmatillah innahu la yayasu min rahmatillah illa alqaumul kafirun.
منك المزيد. عصيتك ربي فأمهلتني، وتسترني رغم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود، رحيم بكل الورى والعبيد.